Nimechoka. Naweza kupata kidogo.
Sasa eti ndugu yangu, tutamfanyaje Joy? Ujue ni mlevi kupindukia na ni kijana mdogo pia.
Sasa tutaangalia namna ya maana sio nzuri. Kwa hiyo sasa nahitaji tu kukaa karibu naye na kumshauri na kumsaidia na kuongea na mume wake pale, na mtu kama huyo.
Hivi nyie mnaongea nyumbani kwangu?
Joy, samahani.
Hapana, sitaki samaha, sitaki. Sitaki.
Nakupenda mdogo wangu. Njoo tafadhali.
Na wewe mume wangu, kwa nini umewaleta hawa nyumbani kwangu?
Na haula mke wangu, natoka wapi na pombe zote hizi?
Mimi asubuhi umeniambia nyumbani.
Tulia kwanza, tulia, tulia. Ama pombe inakuja kukuharibu hii, mke wangu, utakufa wewe.
Hapana, usifanye hivyo.
Tulia, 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 tulia.
Baadhi ya matumizi mpaka najiambia niache pombe.
Wasikilize kwanza, wasikilize, wasikilize.
Sitaki kwanza, sitaki kuhubiri.
Usiwe hivyo, tulia, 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 tulia.
Hapana, sitaki kutulia.
Tuwasikilize kwanza, tuwasikilize, tuwasikilize.
Kwanza mume wangu nimekuletea zawadi.
Zawadi gani hiyo? Au zawadi ya mapombe? Hiyo situmii, situmii hiyo. Mke wangu, acha kutumia pombe, utakufa.
Toa wachawi nyumbani kwangu.
Utakuja kukufa.
Sikiliza tu, hatuna muda mrefu, tusikilize tu mara moja.
Toa wachawi nyumbani kwangu.
Tulia, tulia, tulia.
Tafadhali naomba ukae.
Mwenyekiti kitu gani? Sitaki mtu nyumbani kwangu.
Mungu anakupenda.
Mke wangu, tulia.
Mungu wangu wewe.
Sitaki fujo, sitaki fujo. Mambo ya sitaki.
Yaani mdogo wangu kweli umekuwa hivyo kweli?
Sitaki maombi, nataka pombe yangu.
Hebu badilika basi.
Nahitaji pombe yangu.
Unajua ndoa yako ni changa mdogo wangu, mume wako atakuacha.
Hapana, sitaki kusikiliza maombi, nipe pombe yangu.
Njoo, njoo, njoo.
Nipe pombe yangu.
Kwanza hii namwaga. Mwaga sasa.
Ukimwaga na Bible natupa.
Nimemwaga.
Hili ni neno la Bwana.
Mimi mnamsifu Mungu kitu gani?
Hili ni neno la Bwana. Kaa hapa tukusikie neno la Bwana.
Nipeni zawadi ya mume wangu.
Katika Biblia imeandikwa, njooni wote ninyi wote mnaolemewa na mizigo yenu nitawapumzisha.
Sitaki maneno ya Mungu.
Na huo ulevi ni mzigo, Bwana atakupumzisha. Mkubalie leo akuponye Bwana. Mkubalie leo aseme pamoja na maisha yako. Hiyo ni dhambi inakuonea kwa muda mrefu.
Eti nisikilize basi mdogo wangu. Upo tayari kunisikiliza?
Sikiliza mambo ya Mungu.
Nisikilize basi, Mungu anakupenda mno.
Nipende kama alikuwa ananipenda angenipa hela na kununua pombe.
Mungu akubadilishe maishani mwako. Ukimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakubadilisha mdogo wangu.
Ananipenda kitu gani? Sitaki, ananipenda kitu gani?
Hautakuwa kama ulivyo. Kwanza unaanza kuzeeka mdogo wangu. Mrudie Mungu.
Nikwambie kitu.
Mke wangu, tuwasikilize kwanza wageni eti. Ndio tujue tunakwambia.
Wewe niachie kelele, unaleta mbwa nyumbani kwako.
Tulia kwanza.
Mume wangu naomba uje.
Tuwasikilize wameleta nini?
Mume wangu gejelo hapo.
Tulia, tulia, tulia.
Wokovu haulazimishwi, ni hatua. Wokovu ni dhamiri ya moyo wako. Kubali kumpokea Yesu, atabadilisha maisha yako. Kumbuka wewe ni mdogo sana. Eti mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kubadilisha badilisha kahaba yule, alibadilisha kwenye maisha yake, na wewe kubali leo, Mungu atakubadilisha. Utaonekana na vyote hivi vinavyokucheza.
Nataka pombe yangu, pombe yangu.
Pombe nishamwaga.
Hapana, pombe amwachi.
Nataka pombe yangu.
Hapana, hakuna pombe tena.
Nipeni pombe yangu. Mwanangu ndiye jelo hapo.
Na jelo. Hela zote ushazimaliza kwenye pombe.
Hakuna cha pombe wala nini.
Nikupe nini tena? Ushachukua mifuko yote.
Mchungaji. Mchungaji ndiye jelo.
Watumishi, nipeni jelo.
Nini?
Mke wangu huyu ana miaka mingi.
Ndiye jelo mchungaji.
Nikugaie jero?
Ndiyo, nikanunue pombe.
Unataka jero? Ngoja nikupe neno la Mungu.
Naenda kumnunulia mume wangu pipi.
Pipi, basi pipi utapata, umesikia?
Ndiyo. Naomba jelo.
Pipi nitakupatia, ila mkubali kwanza Yesu.
Mchungaji, acha hizo basi, gie jelo.
Hapana. Mkubali kwanza Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, then vyote utapata.
Unazingua. Unazingua mshikaji wangu.
Hapana.
Unazingua. Mimi naleta wapi na wapi?
Kumbuka mdogo wangu, ulikuwa binti mzuri.
Sana, lakini sasa hivi unaanza kuchakaa kwa ajili ya pombe. Kubali kumkiri Yesu.
Bali Yesu akubadilishe maisha yako. Uwe mtu mwema kuanzia sasa.
Sitaki
Subiri tukuombee kidogo basi. Tunakuombea tu kidogo. Ondokane na hiyo hali. Ombea.
Kuwa kwanza na imani. Mungu ataondoa hizo hamu zote za pombe.
zawadi ya mume wangu.
Nitakupatia. Ila amini kwanza.
Nipe zawadi niamini.
Yaani nini?
Nipe zawadi ya mume wangu niamini.
Mkubali kwanza Yesu. Ndio vyote nitakupatia, lakini sio pombe tena.
Basi hata jelo hapo. Nataka jelo.
Hapana. Tuombe kwanza. Umemkiri Yesu?
Hapana.
Kwa nini?
Simjui.
Eti shida nini?
Jelo. Nataka pombe.
Simama basi, napiga magoti.
Nataka pombe yangu.
Piga magoti tuombe pamoja. Nahitaji pombe yangu. Kubali kwanza kubadilishwa na Yesu, alafu vyote atakutendea. Amina. Baada ya kunywa pombe, mwambie mume wako akupe hata 500 ya sukari, alafu upike unywe chai, sio pombe. Sawa?
Naongelea kuhusu nini?
Eti simama.
Kuhusu pombe. Nataka pombe yangu.
Neno linasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Jipe moyo, utashinda. Kuwa kwanza na dhamiri njema, dhamiri iliyo safi, then utabadilishwa.
Mke wangu, kubali kwanza tuwasikilize. Na wasikilize watumishi wa Mungu, wameleta kitu hapa.
Mume wangu mimi nimechoka, nataka nikalale.
Hamna bwana, tuwasikilize.
Tuombe kwanza kupumzike. Tutakuacha kidogo. Simama. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni, hakuna tena, hakuna mbinguni, hakuna tena, hakuna mbinguni, hakuna tena, hakuna
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
mbinguni, hakuna tena, hakuna.
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
Haijulikane kama upo Mungu wa Eliya, haijulikane kama upo Mungu anajulikane, anajulikane, Yesu anajulikane, maupo Baba.
Ajulikane kama upo Mungu wa Eliya, ajulikane kama upo Mungu wa Eliya.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu mtima tutalipalipoinuka.
Mbele zako tunamkabidhi mtumishi huyu mikononi mwako Bwana.
Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye Bwana anakuhitaji ubadilishe maisha yake.
Angalia roho hizi ambazo zipo juu ya maisha yake Bwana. Angalia madhabahu zilizofungwa katika maisha yake Bwana.
Nenda Bwana ukamfungue.
Naenda kukemea kila vifungo na kuviharibu kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, unatambua kazi yake, una makusudi mema Bwana katika maisha yake.
Naenda kukata kila vifungo vya shetani.
Ndio Bwana unaomba makabali mfalme.
Madhabahu zilizo juu ya maisha yake naenda kuzikemea zishindwe kwa jina la Yesu.
Tunahitaji Bwana ukabadilishe maisha yake, badilisha hata historia ya maisha yake.
Uwezo wako na neema juu ya maisha yake Bwana. Mfungue na kumponya mtu mwingine Bwana.
Nenda Bwana ukamfungue.
Mbadilishe na kumponya katika jina la Yesu.
Tunaharibu, tunavunja kila mikataba ya adui aliyopandikiza kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Bwana. Muokoe na kumbadilisha na
Hamu zote za pombe zikaondoke na akawe binti mwema, akautengeneze ushuhuda wako, mataifa wakapate kumjua kupitia wewe.
badilishe na kumponya.
Asante Bwana Yesu, maana utamuongoza, utakutia nguvu katika jina la Yesu, amen.
Mume wangu, hawa ni kina nani?
Ni watumishi wa Mungu.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Amina, ubarikiwe na Bwana.
Amina. Asanteni kwa maombi yenu. Nimeokoka na ninampenda Yesu kuanzia leo.
Amina. Amen.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.